Kama kawaida, watu wangu wa nguvu, brand new week ndani ya Neema. Mambo inazidi kuwa moto tena kabisa. Mtu wangu, kama hujasubscribe, naomba tu subscribe pale, kwa sababu mambo inazidi kuwa moto tena sana. Kipindi inaanza inaenda ikishika, inaenda ikishika vizuri tena sana. Anyway guys, bila kupoteza muda kabisa, wacha tuingie kwa kipindi yetu brand new week Monday. Wacha tuone inakuwaje, inakuwaje. Anyway, bila kupoteza time tunasonga nayo. So tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale tunamwona Jojo pale shuleni. So ameenda straight mpaka kwa principal. Kufika pale akaambia principal, nasikia umekuwa ukinitafuta. Ya principal akaniambia, ya nimekuwa nikikutafuta. Na nilikuwa nauliza kwani mlihama mahali mlikuwa? Akasema no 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 no, hatujahama. Akasema okay, akampatia barua fulani. Akauliza what is this all about? Akaambia hiyo barua kuna mtu, kuna colleague wako amekuripot kwa shule kwamba ulibadilisha mtaa na hujapeana address mpya. So that hiyo ni makosa sana. Anyway, kuna zile shule ziko hivyo, lazima upeane address ya kwenyu wapi kila kitu. But hiyo ni makosa kubwa sana. So akupeana. So yeye akasema no no no, no, akapingana. Akasema hapana hapana, sisi tunaishi pale tulikuwa. Huyo ni Jojo. Kumbuka anadanganya. Sorry, kumbuka anadanganya. So akasema no no no, si bado tunaishi hapo. This one was a mistake. Okay, akamwambia ni sawa, but go and make right with your colleague. Bure itakuwa noma sana na wewe. Kumbuka ule kijana mtoto mwingine ni kama mtoto wa kidosi dosi hivi, so anatishia shule sana. Okay. So nakutoa pale na kupeleka kwa Neema pale. So Neema alikuwa kwa nyumba, alikuwa ametoka nje, alikuwa anaongea na Naomi. Tuliachia pale akiongea na Naomi akimwambia kwa nini Aliwafanya nini? Alisema mbali, aliambia Mark mali yako. So kuingia kwa nyumba akapata mzee Naomi akapata babake. Akaambia babake, aki huyu mama huyu. So babake akauliza, mama yupi? Akasema si ni Naomi. Si ndiye aliambia Mark mali tuko. Ndiye aliambia Mark mali tuko. Okay, mzee akanyamaza. Anyway, akaambia okay dad, mimi nataka kuingia ndani, nijitayarishe niende nitafute job. Babake akamwambia sasa utapata job sahi wapi? Nafikiri tu utapata job kutembea tembea. Akamwambia dad, I have to go around nitafute job. Unajua sasa pesa niko nayo itatupeleka tu wiki moja. Wewe pension yako itakuja after 3 weeks. Sasa unaona tutafanyaje? I have to go. So akatoka akaambia babake, mazee mimi nitafanya anything. Mimi nitatafuta job yote, hata kama ni kuosha choo nitaosha choo, hata kama ni kufanya nini nitafanya anything. Kitu yote inawezekana mimi nitafanya. Hata kama ni kufanya kwa hoteli, kila kitu nitafanya to make sure tunaishi, tuna survive. Okay, akaamka pale, akaenda akajitayarisha tayarisha akatoka. Kutoka kuna mama wawili walikuwa wanaongea pale, majirani yake pale. So mama jirani akamwambia, oh, wewe ndio ule mgeni tena ni mpya ulihamia hapo chini. Akamwambia, okay, sisi tunakwambia tu uchungane na huyo landlord wako. Tunasema nani huyo landlord yako uchungane naye, kwa sababu hata hapo kuna mtu aliingia lakini hata hakumaliza mwezi mmoja. So wewe mchungane naye sana. Akauliza kwa nini? Akamwambia hapana, sisi tumekuambia tu wewe uchungane na yeye sana. Anyway, lakini tuliona tukirudi nyuma kidogo tuliona pale landlord akijaribu ni kama anajaribu kumkatia kisirisiri pale wakati waliingia. Sijui kama uliona. So akamwambia wewe jichunge tu. Okay, akatoka akaenda. Akaendelea tu na safari yake. So kutoka hapo na kupeleka wapi? Na kupeleka pale kwa Mark. Mark yuko pale shambani na yule daktari. So yule daktari akauliza Mark, vipi? Naomi, Neema vipi? Umeongea naye? Mark ajama, amejama hatakingi hizo story. Akamwambia sijauliza kwa ubaya, si najua sasa siku hizi mko very close sana, maybe anaweza kuwa alikupigia simu akakwambia mahali anaishi. So Mark akamuuliza, nikuulize wewe tumekaa na wewe muda gani? Akamwambia tangu utotoni. Tangu utotoni na tumekuwa tukishare kila kitu nini nini mpaka tu yule msichana tulikuwa tunashare kila kitu. Pia matua yangu nini tulikuwa tunashare yote. Akamwambia ni sawa. So unajua mimi sipendi kejeli. Akaambia sio kejeli, ni kuuliza tunauliza. Sisi ni marafiki tumeambiana vitu mingi sana. Paka kuna ile siri tuliambiana yule msichana. Akaambia hapana, yule msichana ilikuwa personal to me. Hii ilikuwa very personal to me. Sasa hii Neema ya Neema, kama kuna issue na Neema, Neema mwenyewe atajisemea. Mimi siwezi sema kitu yote kuhusu Neema. Sawa sawa, mimi siwezi sema anything kuhusu Neema. Akamwambia, hapana bana, siku hizi uko very close na yeye sana. Inaweza kuwa alikupigia simu. Na mbona mimi nikukuuliza kitu kuhusu Neema unakuwa mkali, ni kama una jam jam. Maybe kama kuna kitu pia unasema. Na usiogope, unaniambia tu. Na pia we Neema ukiona kuna kitu wewe mwambie tu Neema mimi niko single. Acha mambo mingi. Acha kupita pita pita mbali mbali. Mark akajam na hiyo story akafanya nini? Akatoka akamwachanisha akaenda mbele. So pia alikuwa ameambia Mark kama uko na kakitu Wewe mwambie tu uko single mara moja. Mark akamwambia enough. Na ukiendelea hivi tutamaliza vibaya. Anyway, na kutoa pale na kupeleka kwa Neema. Neema sasa anatafuta job, ameenda kwa shop ya kwanza, hakuna. Akaenda kwa ya pili, akagonga, akaona hapo wameandika wanataka watu ya kazi. Akaingia ndani, kuingia ndani akapata madam fulani ana sort some stuff. Akauliza madam, habari yako mzuri, nilikuwa naulizia job. Akauliza nimeona kibanda fulani umeandika hapo mnataka watu wa kazi. Akauliza yeye, akamuuliza how old are you? Akamwambia I'm 35. 35? Eh. Eh, sisi tunataka watu wa 20s. But vile unakaa Neema akaanza kujitetea pale, aki please nataka tu kazi, nisaidie tu kazi nini nini. Okay, huyu mama akamwambia anyway, vile unakaa ukai mbaya sana, naweza kupatia kazi. So tuko na kazi hapa na first salary ni 20,000 na ukifanya kazi yako vizuri utalipwa vizuri. Ah, Neema akafurahi akasema, iko sawa, iko sawa. So kazi unaanza kesho saa ngapi? Kesho unaanza kesho 6 na unatoka 6. Sawa, unaanza saa 2 na unatoka 6. So akamuuliza uko na ni job gani? Akamwambia sales and marketing. Uko na experience? Neema akasema sina, lakini mimi ni fast learner. Naweza shika haraka haraka tu. Akaambia ni sawa. So tunaanza kazi kesho. So Neema akauliza product ni gani tunauza? Oh, product yenyewe tunauza ni hizi. Akamtolea saa fulani smartwatch. Kumtolea smartwatch, Neema akaangalia, akachukua, akaiangalia, akamuuliza vipi, mbona unaiangalia hivyo? Akamwambia, akamtolea smartwatch na akamwambia ni 1000 hii smartwatch. Na hii smartwatch mtu akinunua mbili kuna hii zawadi, kuna hii nini, akamuonyesha zote. So Neema akaangalia hiyo ni smartwatch kidogo, akamuuliza ai, mbona umeangalia hiyo nini? Akamwambia ni juu kuna siku nimekuwa na watch kama hii na niliuziwa 250 na baadaye hata kuja kugundua ilikuwanga fake, haikuwa sawa. Na vile mimi naona pia hii ni fake, pia hizi gift naziona hapa ni fake. Akamuuliza, wewe nikuulize, wewe umekuja job ama umekuja kujua wewe ni seller ama wewe ni buyer? Akamwambia ni sawa, mimi ndiye nitauza, lakini sasa mimi siwezi jihusisha na kitu ambaye ni haramu. Mimi nimependa nipate pesa ya kihalali. Mimi siwezi kuwa scammer kama wewe. Na akatoka akamwachanisha pale, Neema akatoka akaenda. So dem akamuuliza, na sasa ndio umetafuta kazi hapo, umekuwa desperate. Sasa unaanza kusema sijui nini nini nini. Eh? Neema akatoka akaenda zake. So kutoka pale ni nakupeleka pale kwa shule. Jojo ni majioni jioni, so anatokea shule. Ako na yule boyfriend yake. So alikuwa anaambia boyfriend yake, maji mtu anaenda kufile ya vitu yote hizo kwa prosecutor. Kwa nini mtu anaenda kufile vitu kama hiyo yote? So boyfriend yake anamwambia hata usijali, wachana naye. At the end of the day hakuna kitu ita happen na wewe. Si hakuna mahali imejiandika. We relax, tulia. Akamwambia mbona unapenda tu kusema kila kitu ni relax, ni achane nayo. Wakati mimi ndiye naumia. Akamwambia relax, wachana naye. So akatoka paka nje ya gate, nje ya gate kidogo yule dereva akakuja. Yule dereva nani? Yule msichana wa Sharon. So akamchukua wakatoka. So kutoka na kutoa pale kidogo na kupeleka wapi? Na kupeleka pale shambani. Tunamwona Mark ni kama kuna jamaa aliletwa kwa shamba, alikuwa anakuja kusaidia ni kufanya spray kidogo. So kidogo Mark akamuona na umbali, akamuona anataka kuspray the nini dawa yenye sio right. Akamwambia hebu wacha wacha wacha. Akamuuliza vipi? Hii dawa ni mbaya. Hii ni hatari. Hii ukiweka hapo itachoma kila kitu. Mimi nilifikiria mwenye alinipea wewe aliniambia alikufunza kila kitu, najua kila kitu. Akaambia nimechanganyikiwa kidogo but akamwambia hapana, but what? Kama singekuja haraka ungechoma kila kitu hapa hivi. Unajua pia plants zinahitaji mtu take care plants kama mwanadamu. Sawa, unakuwa mwangalifu na kwa mtu wa kuangalia, unachunga. Sawa sawa, akaambia sawa. So nakutoa pale na kurudisha pale kwa Jojo. Jojo, so ndio huyo amekuja amefikishwa mpaka pale huwa anaachwa. So huyo jamaa anaitwa Jaden alikuwa amesimama pale. Jaden akamwona ameshuka. So akamkimbilia akamwambia, ah, Neema sasa, ati not Neema. Jojo mambo? Akamwambia you again. Akamwambia yeah. Anyway, akamwambia as a friend. Nilikuwa nataka kukuambia huyo jamaa mwenye huwa anakubeba hiyo gari si msee mpoa, si msee mfiti. Na mimi nimekuambia tu na mapema tu kabisa, si msee mpoa tu. Akaambia okay, tangu lini ukaanza kuja kuwa kuchunga maisha yangu? Akasema sio hivyo, lakini mimi najaribu kukusaidia tu. Mimi najaribu tu kukusaidia. Akaambia tangu lini wewe utaniongelesha vizuri? Akamwambia okay, maybe ukitaka tuongee vizuri, wacha tusiongeleshane. So hivyo ndio Jojo aliambia nani? Aliambia huyo kijana na akafanya nini? Na Jojo mwenyewe akaenda.
So nakutoa pale kidogo na kupeleka wapi? Na kupeleka pale kwa Isabel. So pale kwa Isabel kuna mama mmoja ambaye bwana yake alishikwa na kijana yake, wale wenye walipiga Neema. So amekuja kwa Isabel akaambia Isabel, please, najua Mark wewe anakuheshimu. Mark wewe ni mtu umemlea ukiwa mdogo, najua nakuheshimu sana, okay? Unaweza tu mwenda umwambie hadrop hiyo kesi. Unaweza tu mwambie enda drop hiyo kesi, wewe atakusikia. Akamwambia ni kweli nimemlea, anaweza nisikia, lakini si ni nyinyi mlijitakia hiyo kitu? Si ni nyinyi mlienda mkaamsha vita? Mimi najua huyo Neema. Neema alikuwa msichana mzuri sana, amekaa hapa, amekuwa na mashida zake, aliachwa na mzee, Ameachwa na watoto, alafu tu Mark ni vile Mark ana roho safi, akakuja akamchukua akaishi na yeye, but nyinyi hamkuweza kusikia, mkakuja mkafanya nini, mkaamsha vita. Akasema hapana, huyo mama sasa, hapana, mimi ni vile tulidanganywa na nani? Na Sharon. Sharon ndiye alitudanganya. Hatukujua hivyo, Sharon ndiye alitudanganya. Kidogo Sharon mwenyewe anatokea. Kutokea alikuwa amekuja sijui na nini, akaambia Isabel, kuna gift hapa nimekuletea. Akaambia kidogo, akaona huyo mama akaambia na wewe kwa milango ya watu sasa hatutapumua, utashinda shinda tu kwa milango ya watu tu hapa hivi tu umesimama simama. Hatutapumua juu yako sasa. So mama akamwambia Sharon, kumbuka uko na mtoto msichana. Akamwambia wewe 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 usijaribu kutaja msichana yangu kwa hii story. Usijaribu kutaja msichana yangu kwa hii story. Msichana yangu ni mtu mweupe kama pamba. Na ni kwa sababu nimemlea vizuri sana. So usijaribu kumtaja kwa hii story. Usijaribu. Hiyo story yako peleka huko huko kwa choo. Isabel akamwambia Sharon, nimekuambia mara ngapi, nimekuona mara ngapi, nimekufunza mara ngapi, nimekuambia usiongeleshe watu mara ngapi vibaya. Akamwambia hapana. Huyu ana deserve hivi. Kuja kuniongelesha vitu kama hiyo. So kidogo tunakutoa pale tunakupeleka sasa kwa msichana wa Sharon. Msichana wa Sharon ako na yule boy mwenye huwa anabeba nani? Mwenye huwa anabeba Jojo, kumbe ni boyfriend wake. Sasa tunamuona ni kama alikuwa anataka haki yake, but sasa huyo msichana alikuwa anakataa. Akamwambia we huoni mimi niko na risk, huoni mimi na risk mpaka job yangu juu nakufanyia kila kitu yenye unaniambia. Kumbe sasa yule boy ni boyfriend nani? Boyfriend huyo msichana. Na huyo jamaa pia anafanyia mtu kazi, so ana risk juu boyfriend yake, girlfriend yake alimwambia mazee, uniokolee nani, uniokolee huyu dem. So unaona pale anamwambia huoni mimi na risk. Alikuwa anataka mali yake hapo kidogo, akamkujia karibu akamwambia mazee, I'm very sorry nini, akampembeleza pale, but wako kwa room pamoja. Akampembeleza pembeleza pale, wakaagiana tena. Nitakuwa nakurudisha pale nini ili happen. So nakutoa pale kidogo. Anyway, mtu wangu kama huja subscribe mazee, unaweza support pale na kusubscribe, itakuwa vizuri tena sana. Anyway, so nakutoa pale kidogo na kupeleka wapi? Na kupeleka pale kwa Neema. So kwa Neema alikuwa pale ana serve food. So kidogo kidogo tunamuona nani? Tunamuona msichana wake anaingia kutoka shule. Kuingia ameingia tu kama ameanguka kwa kitu. Akamuuliza vipi, kuna shida shule? Mpaka kijana akamuuliza Ian, sis, kuna shida? Akamwambia aki, look at us. Ni nini mzuri sana si tuko naye? Ni nini sana ya maana si tuko naye? Neema akamwambia unafaa ushukuru Mungu. At least tuko na mahali ya kulala. Akaambia kushukuru Mungu. Mahali kama hapa, nashukuru Mungu. Ana mashida tuko naye. Akamwambia unafaa relax, tulia. Usikuwe na mambo mengi. Kila kitu itakuwa sawa. Akamwambia hakuna kitu kama hiyo. So kidogo Ian akamwambia Uncle Mark alikuwa amekuja kutusaidia, amekuja kutusalimia na pia ametuinvite turudi pale kwa nyumba. Akamwambia what? Yaani mwanaume bado ako na audacity ya kukuja kututafuta tena baada ya kutuletea mashida alituletea yote. Baada anaweza kuja tena kututafuta. Neema akamwambia unafaa ukuwe grateful. Mark alikufanyia nini? Mark ametusaidia vitu mingi sana. Unafaa uko very grateful kwake. Kwani Mark alikufanyia kitu gani yenye unamchukia hivi vibaya? Huyu mwanaume wenyewe ametusaidia sana, alitushida kwa mashida na alitusaidia sana. Mbona uko hivyo ungrateful? Mbona uko hivyo? Sina kuongelesha. Mbona uko hivyo? Na akatoka akafanya nini? Akatoka akaenda. Akatoka akaenda wapi? Akatoka akaenda kwa room yake pale. So kutoka kwenda kwa room yake pale, na kutoa pale kidogo na kupeleka sasa wapi? Na kupeleka kwa ile room yenye Val ako. Val ni ule msichana wa Sharon. So baada ya kupembeleza na ule jamaa nini mambo yao wakamaliza kenye walimaliza. So kidogo alikuwa akatoka, alikuwa Anatoka. So kumbe Jaden anajua hiyo room, anajua kwa huyo jamaa. Huyo jamaa anajuana na Jaden. So Jaden akakuja akaona Val anatoka. Kidogo huyu jamaa naye akatoka. Akamwambia, "Ah, mazee inakuwaje?" Hmm? Akamwambia, "Iza bro, Jaden, mambo inakuwaje?" Sasa akamwambia Gota, akamwambia, "Bana, mimi si bro yako." Huyo ni Jaden anamwambia, "Mimi si bro yako. Na nikuulize, rada yako na huyo msichana ni nini?" Akamuuliza, "Msichana mgani?" "Jojo." Akamwambia, "Yeah, Jojo." Akamwambia, "Jojo mimi nampa malift tu, sina anything na yeye." Eh? Akamuuliza, "Na huyo mwingine unamaanisha Val?" "Eh, Val ni mrembo wangu tu, aliniambia manzi nimsaidie kufanya nini, kusafishia nani rada, kusafishia demu yake, rafiki yake rada. So mimi niko hapo tu kumuokolea na isitoshe niko namsafishia rada tu." Okay. Akamwambia, "Lakini acha nikwambie, usijaribu kufanya anything kwa yule msichana anaitwa Jojo. Usijaribu kumharm in any way. Hmm? Usijaribu." Akamwambia, "Mimi sina rada yote na yeye hadi. Mimi niko tu hapo kumuokolea. Mimi hata sina anything na yeye. Hmm? Ni vile tu Val kama mrembo wangu aliniomba na mimi lazima nimtimizie. Yeye naye lazima akuje anitimizie. Yeah, so ni hivyo tu mazi, hakuna ko big deal, hakuna ko big issue, hakuna ko kitu big hapo hivyo. Sawa." Aha, akamwambia, "Mazee, acha nikwambie bro. Nisikie anything imehappen ya Jojo. Mazee utanijua na si tafadhali patanuka. Nakuambia katanuka." Jamaa akasema, "Easy bro, easy bro. Hakuna kitu itamhapenia. Hmm? Mimi niko tu hapa tu naokolea juu mrembo wangu, mimi niko nasafisha rada. Hmm? Nasafisha tu rada yangu. Na hata hivyo hii gari niko narudishia mwenyewe soon. So hii story nitaikanyagia. So mazee relax, hakuna kitu ita happen. We tulia ndume, ni nini? Hmm? Jojo mimi sina rada na yeye, rada ni huyu mwenye niko na yeye. So tulia, hakuna kitu kingine mazee." Na Jaden akatoka akaenda akamwachanisha hapo. So nakutoa pale kidogo na kurudisha na kupeleka pale kwa Mark. Not kwa Mark, pale kwa nyumba sasa. Kwa nani? Kwa Neema. So kufika pale kwa Neema tunamwona Neema, tunasikia mtu anagonga mlango usiku. Anagonga kugonga kugonga. Kumbe ni nani? Ule landlord. Landlord Neema akamwambia, "Relax," na kufungua. So kufungua. Akamwambia, "Ni vipi, nasikia nini nasikia? Hmm? Mbona tu nimekupatia nyumba juzi watu umeshawajaza kwa nyumba. Yes, sijui nimeona mwanaume mgani, sijui nimeona nani wageni wameshawajaza kitambo." Akamwambia, "Hapana, sijajaza mtu yoyote kwa nyumba. Hmm? Hawa ni marafiki wangu. Mmoja ni Mark, mwanaume ni alikuwa jirani wangu, mama ni rafiki wangu. Hmm? So sijajaza mtu yoyote kwa nyumba." So landlord anagombana, "Wewe nimekupatia tu nyumba juzi. Eh, hata hujamaliza siku kadhaa umeanza kujaza jaza watu kwa nyumba. Eh, kwa nini unajaza watu kwa nyumba? Hmm? Wanaume, hmm? Kidogo babu akatokea pale amekasirika. Akamwambia, "Wewe vipi wewe? Wewe ni nani? Hmm? Hata kama ni landlord, hauna ruhusa yoyote ya kukuja kutusomea hapa hivi ati tumejaza nani kwa nyumba. Hmm? This is a family house. Hmm? Huwezi tuambia ni nani tunafaa kuleta kwa nyumba, nani rafiki yetu ni nani? We ni nani? You are just a landlord. Hmm? Hauna sheria. Sheria gani uko nayo kutukataza vitu kama hiyo? Hii nyumba ni ya familia." Mzee amechemka bana. Hmm? "Mbona unakuja kutuongelesha vitu kama hizo? Hmm? Ati nini?" Akasema anyway, mzee na akaona we kumbe huku ni kunoma. Mzee alikuwa anafikiria huku maybe hakuna mwanaume. Sema anyway, nilikuwa nimekuja tu kuwaona mnaendeleaje, msikuwe mnapigia pigia majirani makelele hapa hivi. Na akatoka akaenda. Neema akamwambia ni sawa, akaenda. So kuenda, Neema akasema hey, mzee akamwambia, "Sasa huyu shida yake ni nini?" Hmm? Neema akamwambia, "Inawezekana ni Mark. Na kama ni Mark, iko na shida gani? Kama Mark alikuja hapa kuna shida gani? Hmm? Si mimi niko kwa hii nyumba, kuna shida yoyote? Hmm? Of course mimi niko hapa, mimi ni mwanaume niko hapa ndani. Hmm? Mtu mwingine akikuja mwanaume, shida iko wapi? Mimi sioni any problem, sioni any challenge. Hmm? Sioni any challenge yote. Mbona anakuja kuleta maisha mingi yenye hakuna? Hmm? Mimi sioni tatizo yote. Ah, hiyo nayo hapana. Ah, hiyo mazee aende huko, hakuna kitu kama hiyo." So ndio Neema akamwambia, "Oh, nimekumbuka. Kuna wamama wawili nilikutana nao wakaniambia nichungane sana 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 na huyu landlord. Hmm? Wakaniambia nichungane na yeye sana sana sana. Sasa oh, inawezekana ni tabia kama hizi basi ni anazifanya. Hata kama ni tabia kama hizi hafai kabisa. Yeye aende. Yeah, hizo tabia ni mbaya sana.
Mbaya sana. Ini watu wangu wa nguvu, inakuwa fresh tena kabisa. Kipindi yetu ya Tuesday itakuwa inaishia hapo siku ya leo mtu wangu. And kama kawaida mimi nasema vipi mazee, naomba tu mazee mnisaidie pale kusubscribe, alafu itakuwa vizuri tena sana. Kipindi inaendelea kushika, kipindi inaendelea kushika chini vizuri tena sana. Mazee itakuwa noma sana. Very soon na kupromise, very soon, chini ya wiki 2 utapenda sana kuifuatilia. Anyway, unaweza subscribe pale, itakuwa vizuri tena sana kama kawaida. Of course, wananiita Pre is Entabe. Tulikuwa pale kwenye Neema pale kwa Beki, tukafanya mambo yetu ikakuwa safi. Anyway, mazee, thank you so much. Subscribe, subscribe, subscribe.